Hiyo ni kama vile alikuwa anawaambia shut up, kimya, sitaki kelele, mimi najua mpira kuliko mnavyofikiria. Magoli ya Guede ni magoli ya hatari sana. Utaona leo Kibu amecheza mechi 761, ana goli moja na assist moja. Guede amecheza mechi 6, ana goli 4, ana goli 7 mpaka sasa hivi. Maana hiyo Guede huwezi kumfananisha nao wachezaji waliowakuta.
Lakini kwenye msimamo sasa hivi bado mnaendelea kuongoza na mna alama nyingi. Unaizungumzaje hili? Ni muda sahihi sasa nyewe kutangaza ubingwa au tusubiri?
Sisi Yanga tumeshachoka kusema tuna timu nzuri, sisi tuna nini? Tumechoka. Kwa sababu tutasema kila siku kila siku tunaongoza, tumeshachukua ubingwa tayari, na kila atakayekuja tutaendelea kumpiga hivi hivi. Sasa hivi tunawasubiri hao wengine kwenye kombe la FA hawa Borokoni, tutawapiga kipigo hawajawahi kuona. Yanga haina mshindani kwenye nchi.
Kwa kumbe mna hasira nao baada ya kuwafunga.
Yes, kwa sababu TFF waliamua kupanga ile mechi wakijua sisi tuna mechi na Mamelodi, wachezaji wetu wakaumia. Sasa tutakachofanya, tutazipiga hizi timu zao wanazozipendelea mpaka waombe po. Tunamsubiri Borokoni sasa hivi, wale watapoteana.
Mmetengeneza nafasi nyingi leo mbele ya Simba Sports, lakini hazikufanikiwa kuwa magoli. Nadhani pengine ni ugumu wa wachezaji wenu kucheza leo.
Ukiacha kwamba Simba ni wachawi sana, lakini angalau leo walikuwa na heshima, kwa sababu walikuwa hawapishani na sisi.
Kwa nini?
Yanga Afrika ukipishana nao wanakuua. Simba walikuwa wengi wanacheza pale nyuma, na kukosa nafasi kama hiyo, unaona amekosa Msonda na nani, ni kitu cha kawaida kwenye mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kitu kizuri mechi ya leo tulikuwa tunahitaji pointi 3. Nyie ni waandishi wa habari na mliripoti kwamba leo walikuja na vyumbani. Timu yetu leo haikukaa vyumbani. Kwa nini? Kwa sababu kulipulizwa vitu vingi vya kichawi, lakini pamoja na uchawi wao, kuwa na sura mbaya sio kujua ngumi. Watu wanaweza kukupiga na sura yako. Pamoja na uchawi tumewapiga na tutampiga kila anayekuja msimu huu.
Sawa, mmefunga Yanga goli 2-1 leo hii. Nadhani Simba watu watazama timu kushindana.
Simba ina mchezaji mmoja tu Chama, mengine magarasa. Kwa hiyo wasajili timu nzima. Unamwona huyu mwalimu wao sio mbovu, isipokuwa amepewa rasilimali mbovu anazotumia, wavunja kuni watupu. Kwa hiyo Simba kwanza wasajili timu nzima kwa sababu wana mchezaji mmoja, hao wengine hamna kitu.
Hii ina ishara kwamba nyie mnaweza kusema ni mabingwa rasmi au bado?
Sisi ni mabingwa tayari, tushachukua ubingwa sisi. Tushachukua ubingwa tayari. Nani sasa anaenda kushindana na sisi? Nani?
Azam.
Azam bana. Azam anagombana na Simba. Wanagombania nafasi ya pili na Simba, sio sisi. Timu yetu ni nzuri, tumemaliza ligi, tunasubiri msimu ujao.
Mmeshamaliza ligi leo?
Tumemaliza ligi. Msimu ujao kule pembeni atakuwa anacheza Dube, hiyo nimekupa.
Mara nne mfululizo. Sisi tulikosa kuja uwanjani.
Eh. Eh, ngoja ngoja Eh.
Muda wote tulikuwa tunakuja tuone tunapoteza magoli. Ili mradi tuimarishe uongozi wetu pamoja na wachezaji wakae wima. Na kweli Yanga hii unaona sasa hivi imekuja kusimama.
Eh. Eh.
Tunakula pira winome. Lakini wao tumechukua kombe mara tatu. Wanalisusia timu na wanamwachia si Mangungu, na Mangungu mwenyewe ashamtenga maskini wa Mungu. Wanafanya vikao kwenye uchochoro, hataki kumshirikisha. Leo unaona wamekuja mashabiki 50. Kwa sasa waambieni. Walisema mechi hii ikiisha, wanasema wanaanza kutongana makofi. Nchi hii waambieni ina amani na uhuru. Waambieni makofi akapigane Bunju kule.
Sasa yule mzee wa utopolo ulimuita yule Joseph Guede ni Haaland. Haaland wake umeuona?
Haaland. Sasa we ule mgoli yule rafiki yangu kilo 200 hujauona kaka? Yule ni Haaland mtupu kaka. Alafu unakuja na blockbuster one misery. Bwana Ayubu imeichungulia ile akasema nitakuja kugeuza bila kama Manula nitakuja kunitegua mbavu bure. Kwa hiyo niwaambieni, michuano hii ya ligi kuu inahitaji mwanaume uliokuwa strong, lakini sio mvulana, mvulana mtoto wa Modi. Sisi
Mzee wa uto wanasema kigoli chenyewe cha penati hakina cha maana sana.
unasema kigoli chenyewe.
Cha penati.
Sasa waambieni kama penalti haziumi, waambie waende kwa mashujaa kule. Ile michuano ya FA kilichomtoa ni nini? Sio magoli ya maisha ni kombolela butua uokoe wenzio. Kwa hiyo magoli ya penalti yanauma. Kama yaumi kilichomtoa kule kwa mashujaa kule ameenda hivyo hivyo kwenye magoli ya kutenga yale. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi tunapozungumza hizi goli za penalti ndio zimemtoa.
Sema kipindi cha pili wanasema mwapelekea moto.
Sasa hivi ushamkunyuga mtu goli mbili, uendelee kuumiza miguu ya nini? Una pointi 58. Yaani hata zishinda, hata shinde mtoto mechi zake zote hawezi kunifikia mimi. Sasa nicheze niumize miguu wakati na mechi katikati hapo na kama siku tatu siku mbili hivi nina mechi nyingine kwenda kuzoa pointi 3 muhimu. Ya nini? Na kwa jinsi nilivyokuona na luka luka nikajua huyu hawezi kurudisha goli zote mbili. Nikajua huyu amepata kigoli kimoja hicho hicho. Waende wakajisifia kwamba tumepata kigoli cha futa machozi.
Lakini kuja kuchukua pointi moja moja na walivyokuwa wanasema sare, sare ya nini? Sare ya nguo au? Kwa hiyo ambia na watoto wa Mode wajipange msimu ujao. Na mimi nilikuwa nakuja kujichotea pombe ya ngomani, na mimi nishachota pombe ya ngomani.
Lakini sasa Mwalimu Abdelhak Benchikha afanye nini? Anaonekana muda wote anawaka, kwa maana yake maagizo yake hayatekelezwi uwanjani.
Toto lile kwanza, matoto hayafundishiki la kwanza kabisa. Matoto yale hayafundishiki hata kidogo, kwa sababu ukiangalia mechi zote anazocheza mtoto wa Mode, Chika waga anawaelekeza watoto, anafanya hivi kwamba nyie tumieni akili muda wote, anaambia hivi tumieni akili. Kwa hiyo sasa mimi namshauri Benchika, unajua bwana yule mchicha anakula mpaka matembele yule. Mimi namshauri jambo moja, ile timu itakuja kumuua kwa kitendo kile ambacho amemsusa kule nani Singida kule, mpaka kavuela kofia mpaka kiwalaza kimetoka hapa kama barabara nani, barabara uwanja ndege. Ile timu itakuja kumuua jamani. Wamemsahau kule, amekuja kukumbuka hapo sende kwamba wamemsahau kocha wao, wakamrudia. Sasa leo angalia alivyokuwa muda wote anaweweseka, yani unaweza kusema kama ni shabiki. Mambo yale nitakuwa afanye shabiki sio kocha. Angalia pira Gamondi, pira Argentina. Kakunja nne namna hii kakula kala zote.
Lakini asiyefaa kafare Fred Michael Kouablan kama anapiga Ibrahim Bacca shuu kaoreka.
Ewa. Sasa katuweka lakini nani kachukua na pointi tatu muhimu. Nenda ndani kwa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nasikia amelala ndani kwa waamini kama mpira umeisha. Na sisi tunawaambia ishi mpaka ishi lakini imeisha. Kwa hiyo ambia watoto wa Mudi, hilo ni Fred Michael limepata goli la kufuta machozi. Unajua mtu unaweza ukalia sana we, alafu napangusa machozi msiba umeshaisha. Kwa hiyo ambieni msiba umeshaisha, tushamdufua, kwa hiyo ajipange msimu ujao. Kwa hiyo msimu huu hatuwezi kukutana nao tena mpaka msimu ujao. Kwa sababu nilikuwa namtaka kwenye Azam Federation wanaita nini FA ile. Huko hayumo. Kwa hiyo sasa naweza nikasema akajipange msimu ujao, maana nitaka nimgaragaze mimi msimu huu kwenye ligi kuu pamoja na FA. FA katisanda kanikimbia. Kwa hiyo hii ya ligi kuu nimemdufua mnamo tarehe 5 chuma 5, leo nimemdufua chuma 2, nimemwonea huruma kwa hali aliyokuwa nayo. Nikasema nikimgaragaza chuma 7, jamani nitaacha mahuti huko mimi. Nikaona sio Simba sasa hivi kageuka paka, kwani yule msanii ameimba kabisa sema sio leo toka zamani Simba kumbe ni paka.
Yaani mfunge Simba chuma 7. Nani wewe kaimba?
Alafu mtu si nani yule mkumbuke yule nani yule? Yule nani wanaita tu nani yule nani yule Alikiba Skaimba. Anasema sio leo toka zamani Simba mbona ni paka. Wewe usikie nyimbo hii. Alafu mimi watoto wa Mudi wanajua kukizi matakwa ya msemaji wao. Msemaji wao majuzi amesemaje ujue? Anasema kuelekea mechi ya tarehe 20 Yanga kama mwenyeji. Jamani, mwenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa. Ila ukiwa na roho nyepesi kama mapupu na bandama kaa nyumbani kwako. Mwisho wa siku mijitu mingi imekaa nyumbani kwa sababu wana roho nyepesi kama mapupu na bandama, wana uvumilivu. Sasa nimeamini ile nguvu moja ndio hiyo hapa. Lazima mwanaume lazima na nguvu tatu, nne. Sasa una nguvu moja, moja kikwapo ndio hiyo hiyo. Nilipojua toto hili hata kwenye ligi kuu nikikosa ubingwa, nimeona lile maana. Angalia kule kuna mwanachama wao mmoja alivyocheza na Singida kule. Nani EF kule. Alisema kila goli moja nanunua nguruwe mmoja. Baada akashinda hata migoli 10 kule, abebe nguruwe 10. Kigoli kimoja, unaona sasa. Kwa hiyo tuambie, nguruwe amekosa, ligi amekosa, FA amekosa. Sasa kilichobaki kwenda kubeba makopo tu.
Samson Otopolo, ukitizama ratiba ya Simba bado anaanza mbele, ambaye wao alikufunga katika dimba la Benjamin Mkapa. Unamwambia nini Simba huyu ambaye ana ratiba
Alafu msiseme Azamu, rekebisha hapo.
nani?
Sema mechi iliyobaki wanakwenda kukutana wafanyabiashara, wauza juisi kwa wauza juisi. Mwanaji kwa Azam Cola. Sisi tunaelewana, Mwanaji kwa Azam Cola. Mzunguko wa kwanza mtoto mmoja alikuwa mwenyeji akauhama uwanja. Akaenda Mwanza kutangazia na juisi kule. Mwisho wa siku zile juisi zikawa zote zina kimo kimoja milimita 350 350. Sasa kwenye mechi ambayo Azam atakuwa mwenyeji. Azam akiwa mwenyeji, mtoto wa Mudi hii kama pombe ya ngomani ambao tunajibulia tu hata wageni. Mimi nasema Azam akijipanga vizuri mtoto anaenda kufa mapema tu. Watoto hawana timu hawa. Kwanza hawana uongozi. Kwanza timu mbovu. Mangungu mpaka sasa hivi mnamuona Mangungu sasa hivi? Mnamuona Mangungu? Wewe wapi Mangungu yupo juzi amefanya kikao cha ukinyemba chochoroni. Wewe umemwona Mangungu mle?
Angalia mechi ile.
Nani kaangalia wapi?
Walikuwepo.
Wewe hajaja, nyinyi msitaki kuongopa nyinyi. Mangungu.
Wameondoka ndani GB 64 nazungumziaje?
Ehe, sasa yule naweza nikasema ukisikia domo limemponza la ponza kichwa ndo yule. Unapohamasisha mashabiki wafanye vurugu. Nchi yetu sisi ishapataga uhuru toka long time ago. Sasa tunahamasisha uje ufanye vurugu.
Piga la Kiingereza leo.
Why? Mimi unajua mimi ndiye rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea. Jeshi la mtu mmoja. Ndio maana napiga Kiingereza. Nchi yetu kwanza nilishawaagiza hata jeshi la polisi. Mkimwona mtu yoyote anahamasisha vurugu katika nchi yetu, nchi yetu ina amani na utulivu jamani. Kwa mkimsikia mtu anahamasisha.